Kwa majina naitwa Agustino Anton Munuma, nafanya kazi na timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LEAT, ambayo inatekeleza mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili mkoani Rukwa katika halmashauri ya Sumbawanga, lakini pia na Nkasi. Mradi unatekelezwa na LEAT pamoja na RUSDEO chini ya ufadhili wa watu wa Marekani, yani shirika la USAID. LEAT katika shughuli zake tumefanikiwa kutoa mafunzo kwa halmashauri ya kijiji, tumefanikiwa kutoa mafunzo kwa kamati ya maliasili na mazingira katika vijiji, lakini tumefanikiwa kuanzisha vikundi vya uchumi na kuwafundisha kamati za ufuatiliaji na uwajibikaji jamii namna gani wanaweza wakasaidia kijiji, lakini na halmashauri ya kijiji na serikali kwa ujumla kuhakikisha basi serikali inakuwa inatekeleza wajibu wake, lakini pia na wananchi wanatekeleza wajibu wao. Mara tu baada ya utekelezaji wa shughuli ya utoaji wa elimu kwa halmashauri za vijiji, basi kijiji cha Itindi walifanikiwa kutengeneza sheria ndogo zenyewe wao wenyewe kwa kupitisha kwenye mkutano mkuu. Sheria ndogo hizi zimewasaidia sana katika kutunza chanzo cha maji kinaitwa Idoromesh. Tunashukuru na tunawapongeza kwa sababu sisi tuliwapo toa mwongozo namna gani wanaweza wakatengeneza sheria ndogo, namna gani wanaweza wakashirikisha wananchi katika kujitungia kanuni na utaratibu ambazo zitasaidia kutunza vyanzo vya maji, lakini na misitu pamoja na rasilimali ardhi.
Tulipoelekezwa kwamba misitu tuzitunze, ardhi pia tuitunze, na ndio maana tulikuwa makini. Tulipopata hiyo semina ndio tukaenda kuboresha na sheria za kutunza hicho chanzo cha maji. Lakini toka mwanzo tulikuwa nacho na tulikuwa tunakitunza, ingawa sheria zilikuwa hazijawa makini, upuziaji ulikuwepo. Lakini baada ya kupata mafunzo na viongozi wa LEAT tukaona kwamba kumbe ni bora zaidi tuboreshe, tupande miti, tupande matete, tuje tukitunze, ng'ombe wasichungwe mle, yani watu wasilime, hata kufyatua tofali wasifyatue mazingira yale, tulishawateulia sehemu nyingine. Kwa kile chanzo kimetunzwa vizuri na uoto wake mzuri, na bado tunazidi kuongezea ili uje uboreshwe vizuri.
Tunashukuru sana ili shirika la LEAT ambalo linatekeleza mradi wake katika kijiji chetu. Lakini sisi kama ofisi tumetengeneza sheria ndogo ndogo juu ya udhibiti wa huo uharibifu unaotokana na mifugo. Kwa hiyo tunatekeleza, yule ambaye anakuwa amekamatika na hilo kosa anahukumiwa kwa mujibu wa sheria kama nilivyosema, kulingana na faini ambazo tumeziweka. Nia na malengo ni kuhakikisha huo uoto wa asili au hizo miti ambazo tumezipanda zinaendelea kuwa vizuri kwa ajili ya kizazi kijacho. Tuna tatizo kubwa sana ambalo linaikumba sasa hivi dunia ya mabadiliko ya tabia ya nchi, ambayo mabadiliko ya tabia ya nchi yanatokana na uharibifu wa mazingira.